Si viumbe tusiokuwa na uwezo kuyamudu maisha yetu.
Mimi naitwa Bakari Bwea Maro, mkaazi wa Bondeni, kaunti ya Tana River, Mikinduni Ward. Malalamishi yangu ni kwamba natafuta haki ya bibi yangu ambaye saa hii ni marehemu, kwa sababu alikuwa mjamzito na kutokana na huo ujauzito ikawa ndio sababu ya mauti yake. Nashindwa, mimi sina taaluma, ila ninavyojua bibi yangu alikuwa akihudhuria kliniki kwa zahanati moja inaitwa Pumwani kuanzia mwanzo hadi pale hatima yake ya kujifungua. Bibi yangu baada ya kuwa alishikwa na huo uchungu wa kujifungua, nilimpeleka hapo Pumwani kitu saa 7 kasorobo za usiku, ambayo ilikuwa Ijumaa kupambaukia Jumamosi. Kitu kilichonishangaza, walijua historia yake vizuri sana, na maana ya mtu kuattend clinic ni kujua kuwa ako na damu kiasi gani, ako na matatizo gani, na si mara ya kwanza, historia yake inajulikana. So nilitarajia baada ya kuwa nilimpeleka wawe wanaitisha referral ili apelekwe Hola. Cha maajabu, daktari aliendelea na kazi yake, akajua ya kuwa wao hawana vitu vya kustahili yule marehemu awe ni mwenye kuhudumiwa. Baada ya kujifungua kitu saa 9 na dakika 25, baada ya dakika 5 marehemu alianza kuvuja damu. Hiyo hali daktari aliyekuwa pale alipigia ambulance Hola kuanzia saa 9:30 mpaka ambulance ikaja saa 12:15. Hiyo hali ndio ilisababisha bibi yangu hakufika Hola Referral Hospital. Bibi yangu alikufa Emmaus kuelekea Hola.
Dunia hii imejawa na mengi mambo, mengine yahuzunisha, hata waweza kulia. Hasa kwetu si viumbe tusiokuwa na uwezo kuyamudu maisha yetu, na waeleza tuna tabu kutetea haki zetu, bila uwezo ni vigumu. Wengine hutumia uwezo wao kutunyanyasa, na uwezo walio nao uliotokana na juhudi zetu. Kufanya kazi mchana kutwa, riziki zetu kutafuta, matokeo ni kunyanyaswa na haki zetu kupotea. Mungu Baba tusaidie, viumbe vyako tuna tabu.
Naitwa Hassan Mohamed, ni mkaaji wa hapa Hola. Tumepoteza mama ambaye ni wa kutoka familia yetu. Bwana yake ni family yangu. Ile kitu ambayo ilikuwa na imetutia uchungu. Hospitali ya Tana River ni tumehesabu ni kama shamba ya mtu, kwa sababu si kesi ya kwanza, lakini hii ya huyu mama imetutia uchungu. Tumetoa mama kwenda kutafuta usaidizi hospitali, na ni mama alikuwa na labor pain, alikuwa afanyiwe tu surgery kwa sababu alikuwa amewahi fanyiwa operation hapo mbeleni. Na tulipomleta daktari around saa 3 tumepata nurse akajaribu hata kupigia doctor yule anafanya surgery, wamefika ni hapa na hapa, Kiswahili ni hii na hii, ngojeni tuite dereva, mara ni referred na family hawaelewi ni nini inaendelea. Hospitali ukiangalia jengo ni kubwa kubwa, lakini hakuna kitu ndani. Yule mama ilipofika saa 11 amepoteza maisha. Tumekuja tumezika hapa. Tulihuzunika kwa sababu kuna mahali sisi tukizika huwa tunaweka watu tunaficha kando kidogo. Huyo mama kwa sababu hiyo maisha ni mbili, ameshindwa kuingilia hiyo mahali ya kando, imebidi iongezwe mzuri. Ni uchungu sana, na tunataka serikali iingilie hii maneno. Sisi tutashitaki hospitali ya Tana River Tutafikishana wao mpaka dakika ya mwisho.
Mama ameshikwa saa 3, tumemtoa hapa saa 11 asubuhi. Kufika hospitali hakuna huduma yote. Tunakaa, tunakaa, umetuambia tafuteni, leteni gari. Watu wanahangaika, sisi tunahangaika, hakuna dawa. Wamechukua tu chuma ingine wakafanya vitu ya tutumbo mpaka mama akaaga. Kwa hivyo hospitali ya Hola haina huduma yote, kina mama wanaumia. Kuna huduma, mara wanasema peleka Malindi, mara Garissa, mara Malindi. Tukifika hapa dawa tunanunua, mana, kama hata mwanamke anaingia nyumba anasikia vibaya mpaka dawa tunanunua.
Dunia hii imejawa na mengi mambo.
Majina naitwa Omar Chalalu Hamisi, jina mashuhuri naitwa Goma. Mimi ni mkazi wa Majengo na mimi ni patron wa Bunge la Wananchi Majengo. Mimi nataka kuzungumzia kuhusu huduma ya emergency ambazo ambulances ambazo ziko kwa hii dispensary yetu ya Majengo. Watu wakiwa na delivery, hali ya delivery inatusumbua. Hata kuna siku nyingine mwezi wa 5, mimi nikiwa mmoja kwa wafuata wale waliokuwa na huyo mwenye kujifungua hapo hospitali, nilimpata yule nasi ambao uko on duty pale, amejaribu, amejaribu, lakini aliposhindwa akapiga simu kwa referral hospital ili aletewe hiyo ambulance ili ibebe huyo mwenye kujifungua, lakini daktari alishindwa mpaka ikabidi mimi mwenyewe nijaribu kupiga simu huko referral, lakini imeshindikana. Ikabidi hiyo service ya ambulance tuseek kutoka Masalani. So OCS kutoka Masalani ndo alitutumania Probox, tukaja tukamchukua huyo mwenye anataka kujifungua, ndio akapelekwa Masalani Referral Hospital. Na sababu mingi sana watu ambaye wamekataa kuenda katika hizo dispensaries ambazo tuko nazo within Tana River County, service delivery yao ya kina mama ambao wako katika maternity inakuwa shida, inabidi sasa huduma zote waseek katika district nyingine ya Ijara ambayo wanapata hizo services vizuri, service ya ambulance wanahudumia vizuri. Sasa imekuwa shida watu kujisaidia kwa ile dispensaries ambazo wako nazo kwa kaunti yao, inabidi wasaidiwe na Ijara district.
Tunashangazwa sana na hali inavyodorora huduma pale hospitalini, na saa zingine wale surgeons ambao tuko na hapa ni watano, Ngao pia tuko na wasita, lakini wanasema ya kwamba most of the C-sections zinafanywa Ngao, lakini hazifanywi hapa Level 4 hospital. Reasons hatujui, it's either kuna laxity ya kwamba wale wako hapa hawataki kufanya operation zile, ama wanasema kwamba ni lack of equipment in the theater, lakini tunajua ya kwamba theater iko sawa na ni madaktari tu, kuna uzembe upande wa madaktari, lakini wale wa Ngao tunawashukuru kwa sababu wameweza kujitolea wakati mwingi. Yule daktari ambaye ako Ngao, hata kama ni saa 8 za usiku, saa 9, amefanya operations za C-section nyingi kuliko wale madaktari wako hapa wote combined. So sisi kama wanaharakati tutachukua hatua tukijua kwamba hivi majuzi kuna mama alipoteza maisha yake kwa sababu ya negligence kule Bondeni. Kulikuwa na kesi nyingine hiyo June pia kutoka Walesorea. Hii ni kesi ya tatu ambazo zimefuatana, ilikuwa ya Walesorea, ya Bondeni, alafu zote mbili zilitokea June. Sasa hii ndio sasa imetokea Julai, na mama aliweza kuzikwa, alikufa muda wa saa 11 ikiwa driver anatafuta ambulance. Ukijua kwamba madereva hawaishi ndani ya hospitali, wa manyumba ya hospitali wale wanaoishi wengi ni watu ambao si madaktari. Kwa hivyo ile pilika pilika ya kutafuta wale madereva na walikuwa wanaishi nje na walikuwa wamezima simu, ikawa sasa yule mama hakuweza kutoboa, lakini amezikwa. Tumekuja kutembelea familia leo, lakini tutawasaidia tuchukue hatua. Kitu cha kwanza tuta institute impeachment kwa CEC wa health, tuone ya kwamba ameweza kuwa impeached kule County Assembly. Ya pili, tuweze kuongeza advocacy ya kuonyesha kwamba lazima tupate huduma bora pale hospitalini, kwa sababu hali ilivyo hivi sasa si nzuri. Referrals ambazo zinatoka hapa ni six or seven referrals in a day. One single day hospitali ya Hola wanarefer watu sita ama watu saba, either Malindi ama Garissa. Lakini mahali tumefika sasa ni kwamba Malindi wamesema, tumechoka na nyinyi kwa sababu Kilifi ni county, Garissa ni county na Tana River pia ni county. Kwa hivyo msituletee watu wenu kwa sababu mnapata pesa vile vile sisi tunapata. Kwa hivyo nyinyi mwendeni, muongee na gavana wenu Na watu wenu muweze kuboresha huduma zenu, lakini mumetuchosha na hizi referral ndogo ndogo ambazo mnaleta Malindi na Garissa.
Dunia hii imejawa na mengi mambo, mengine yahuzunisha, hata waweza kulia. Hasa kwetu si viumbe tusiokuwa na uwezo kuyamudu maisha yetu, nawaeleza tuna tabu, kutetea haki zetu bila uwezo ni vigumu. Wengine hutumia uwezo wao kutunyanyasa, na uwezo walio nao uliotokana na juhudi zetu. Kufanya kazi mchana kutwa, riziki zetu kutafuta, matokeo ni
Kuanzia mwaka 2017-18 mpaka sasa, idara ya hospitali ilikuwa inapewa tu pesa ambayo inaweza tu kuisustain, lakini licha ya kwamba mahitaji yao yanaongezeka, pesa zao huwa zinabaki pale pale ama huwa zinapungua. Nikisema hivyo namaanisha nini? 2017-18 hospitali waliweza kupewa 1.2 billion, ingawaje budget ya county ilikuwa 5.9 billion, hospitali iliweza kupata 1.2 billion. Hiyo ni asilimia 21 ya bajeti yote ya county. 2018-19, hospitali waliweza kupewa 1.3 billion na budget ya county ilikuwa 7.3 billion. Hiyo ilikuwa ni asilimia 19 ya bajeti yote ya county. Mwaka wa fedha 19-20 hospitali waliweza kupewa 1.3 billion. Bajeti ya county ilikuwa 8.2 billion, na hiyo ilikuwa asilimia 17 ya bajeti yote ya county. Mwaka 2020-21 ambao umeisha tu mwezi wa 6, idara ya health iliweza kupewa 1.3 billion. Pesa zote za budget za county zilikuwa 7.8 billion, na hiyo ilikuwa asilimia 18 za pesa zote za bajeti za county. 2021-22, mwaka wa fedha ambao umeanza huu mwezi wa 7, hospitali imeweza kupewa 1.4 billion. Bajeti yetu ya county ni 7.1 billion. Hiyo ilikuwa asilimia 20 za pesa ya pesa yetu ya budget ya county. Kwa hivyo tunasema ya kwamba miaka 5 unaona ya kwamba mwanzo pesa zinaenda zikishuka zikipanda zikishuka zikipanda. Lakini tusiangalie hizi pesa za hospitali ambazo tumesema hivi sasa ni 1.4 billion. Tuangalie, je, matumizi yao ya mishahara ni pesa ngapi tukilinganisha na hiyo bajeti yao. Matumizi yao ya mishahara kwa huu mwaka wa kifedha ni 836 million. Matumizi yao madogo madogo ambayo inaitwa O&M ni 323 million. Kwa hivyo bajeti yao ya development ni 250 million, na hiyo yote ikawa ni 1.4 billion. Lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba hospitali ni sekta ambayo ni largely recurrent. Yaani wanatumia pesa za recurrent zaidi kwa sababu ya mahitaji ya services ambazo wananchi wanahitaji kila siku. Mahitaji ya hospitali sio kitu ambacho unaweza sema kujeni kesho ama tutapeana baada ya siku mbili. Ni mahitaji ambayo ni daily na ni kila siku, tunasema ni service oriented. Kwa hivyo wanahitaji pesa za O&M more hata kuliko pesa za development. Na tukiangalia mwaka jana na mwaka huu, pesa za O&M za mwaka wa kifedha mwaka jana ambao umeisha mwezi wa 6 ilikuwa 430 million, lakini mwaka huu pesa hizo zimeshuka mpaka 323 million. Je, athari za hizo pesa kupunguzwa ni nini? Kitu cha kwanza, kutakuwa na uhaba wa essential drugs kama zile dawa za anesthesia zinahitajika kule theatre ambayo italeta unnecessary referrals. Kutakuwa na uhaba wa reagents kule laboratories. Kutakuwa na uhaba wa thermal papers zile za ultrasound na film cartridges za radiology department. Kutakuwa na uhaba wa madawa za aina zote. Ambulances zitakapopata shida na ziende garage kutengezwa, zitachukua muda mrefu kutoka kwa sababu pengine hizo pesa hazitatosha. Dialysis haitaweza kufanywa mara mbili kwa wiki kwa sababu kutakuwa na uhaba wa dawa zile zinazohitajika ambayo ni heparin, bicarb na acid concentrate. Watashindwa kulipwa suppliers ambao wana supply vyakula hospitali, kama kesi iliyofanyika kule Ngao Hospital. Wananchi waliweza kuandamana kwa sababu walikuwa wanajinunulia vyakula baada ya wale masupplier kugoma kuleta chakula kwa sababu walikuwa hawalipwi pesa zao. Alafu kuna kitu kingine ambacho pia wameweza kuiweka kwa bajeti ambayo tumeweza kuiwasilisha rasmi kwa County Assembly. Hii ndio memorandum ambayo tuliweza kuwasilisha tarehe 9 Juni mwaka 2021. Bajeti ilipitishwa tarehe 16 mwezi wa Juni, lakini hawakuweza kuzingatia yale mambo ambayo tumetaja hapa kwa memorandum yetu. Lakini kwa bahati mbaya mapendekezo yetu hayakufua dafu, hawakuweza kuyaangalia na waliweza tu kupitisha bajeti hiyo. Hivyo hivyo bado tutaendelea kufanya advocacy tuhakikishe ya kwamba tutasukuma ile committee ya health ya County Assembly tuhakikishe ya kwamba tumeleta mabadiliko hapa hospitali yetu ya Level 4 Tana River. Asante.
Mengi mambo, pengine huzunisha, hata waweza kulia, hasa kwetu si viumbe.